Bela mume wangu. Bela mume wangu. Mbona utaratibu wako siku hizi siuelewi?
Utaratibu upi?
Kikawaida kila inapofika asubuhi huwa nakuandaa mume wangu na unaelekea kazini. Lakini siku hizi ni ajabu. Yaani unaondoka saa 4, wakati mwingine saa 5. Na ukirudi unakuwa umelewa. Shida ni nini?
Kwani hauli?
Sina maana hiyo mume wangu.
Nisikilize. Fuata mambo yako.
Mume wangu.
Oya. Mimi nimechoka bwana.
Umechoka?
Yaani sio kuchoka, na mchoko wa ajabu. Mbona hatufiki sasa huko kwako? Wewe unakaa mtaa huu au kuna sehemu nyingine umepoteza network?
Wasikia? Mimi japokuwa nimeanza juzi, sawa. Wewe ndo mwalimu wangu.
Teacher.
Yes.
Teacher kote.
Lakini nyumbani napajua. Sio unasikia? Nyumbani napa nini?
Unapamata.
Napamata. Kwa sababu hapo unaona hapo tunakunja hapo. Ukikunja hapa kushoto, huku ni kushoto, huku kulia.
Huku kulia kushoto. Okay.
Ukikunja hivi, sawa. Unapita hapo kwa mama yake na Nzuri. Sawa. Ukishapita kwa mama yake na Nzuri, nyumba inayofuata.
Ndo ya kwako. Limeisha.
Limeisha.
Ngoja kwanza. Unajua lazima uwe na mkono wa sweta.
Mkono wa sweta.
Mimi nina mkono wa sweta.
Mimi ndio umeacha. Nikasema huyu mwalimu kumbe ananifundisha hutakiwi kumaliza yote.
Weka mambo, weka mambo, weka mambo.
Asante. Wewe teacher.
Piga makofi kwa teacher.
Hakuna kitu kilichonisaidia maishani mwangu kama tiba yako.
Piga makofi kwa teacher.
Mimi nikushukuru kwanza mwalimu.
Yes.
Sawa. Umenitoa matopeni, sawa.
Ndio.
Umenipeleka sehemu mulu kabisa hivi silii na mapenzi.
Sasa hivi ni kutabasamu na kuongea kama mtu ambaye umemaliza matatizo.
Wakuyumba!
Wakuyumba! Piga makofi kwa teacher. Inatosha hii. Lazima iingie kwenye mkono wa sweta. Mchana huu watu wakiona tena tumeshabuya wataanza kuleta namna.
Sasa kwanza kwa nini tumesimama hapa?
Wewe si umeniambia sijui nyumbani kwako kwa kina mama Nzoa, alafu nyumba inayofuata.
Oh, village pastor, village pastor, village pastor.
Nini? Oh Jesus.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen.
Ndiyo wapendwa, nimependa sana kuwaona kwamba mnajadiliana mambo mazuri. Amina.
Ajikuta mchungaji wewe, ajikuta pastor miamba wewe.
Huyo pasa
Ajikuta village pastor.
jikaze sasa, sio tuone kama tumeelewa, jikaze.
Kabisa kabisa.
Msijali wapendwa kwamba hata mkinificha macho ya kiroho yanawaona, lakini nataka niwaase tu vijana ya kwamba neno la Mungu linasema mtumikie Bwana Mungu wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizokuwa mbaya.
Siku mbaya mimi najua bwana pasta mchungaji Pasta Miamba anajua.
Ndio.
Siku mbaya ya kwanza ni ile siku ambayo mwanamke akikwambia nipo katika siku zangu. Siku mbaya ile wewe.
Wewe sikiza.
Si ndio hiyo baba mchungaji unaizungumzia?
Mchungaji anamaanisha siku ya Jumanne.
Jumanne. Kumbe ndio maana unaambiwa Jumanne ukifanya kazi sio siku nzuri. Jumanne basta. Si Jumanne tushapita, tupo Ijumaa leo.
Hapana, sipo huko mlipo nyinyi. Siku mbaya nao maanisha mimi ni zile siku za uzee wenu, ya kwamba nyinyi ni vijana na mna nguvu, na neno la Mungu linasema Ya kwamba nitatangaza neno la Mungu kwa mataifa mbalimbali.
Wote.
Sasa nyinyi hamwezi kutangaza neno la Mungu mkiwa goigoi. Yapaswa muwe na nguvu. Sasa hizi nguvu mtumie kumtangaza Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Sasa mataifa mbalimbali lazima uwe na nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimependa sana majadiliano yenu, lakini samahani kwa kuwaingilia tu kwenye majadiliano yenu, lakini naamini Mungu ataenda kutenda kati yenu. Naomba niwaombee.
Mchungaji, ngoja kwanza. Sisi tuna haraka.
Amina.
Yaani mimi natakiwa nikapajue kwake huko, ndio tunaenda hapa.
Yeah, ndio tunaenda. Kwa hiyo ngoja njoo.
Labda wewe.
Mchungaji anapajua nyumbani. Mchungaji utakuja nyumbani. Sisi tuko tayari kuombewa eti.
Nyumbani, katuombee nyumbani.
Ni vizuri kwa sababu popote pale mlipo Mungu yuko katikati yenu. Sisi tuko watatu hapa tumekusanyika.
Amen. Oh, hallelujah.
Mungu yuko kati yetu.
Oh, hallelujah.
Hivyo niwaachie baraka.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tizama vijana wako hawa,
Jikaze usione.
Amen.
yamkini wamepitia mangapi, sitaki kujua.
Amen.
Nataka nijue ya kwamba vijana hawa wanaenda kubadilika. Roho za ulevi wanaenda kuziacha. Moto ulao.
Ah, wewe subiri kwanza, subiri kwanza.
Yes.
Hapo naweza nikaonekana mwalimu mimi sina akili. Nisikilize bwana, mimi naitwa cha upepo. Kusi nipo, kasi nipo, magharibi, alikadhalika kusini. Swala la ulevi usiliongelee kabisa. Yaani usiliongelee.
Sawa.
Yaani nikikwambia hivyo namaanisha.
Mchungaji, unanijua vizuri eh?
Naam. Sawa.
Namaanisha.
Nenda zako.
Wewe pita tu.
Basi wapendwa, kwa mara nyingine nitakuja kwenu.
Mchungaji, unaongeaje masuala ya ulevi wewe?
Nitakuja kwenu.
Sawa.
Sawa, tutakubadilikia. Mchungaji, amani ya Bwana iwe pamoja nawe, utembee nayo, usije ukaingia katika zama ya ulevi.
Baki na amani wapendwa.
Wewe
Alafu kwanza naongeaje swala hilo? Mwalimu wewe mwachaje?
yaani hapa nilikuwa nataka nimbadilikie, sema tu nimeona kama nitapata dhambi.
Unapata dhambi.
Mimi mtu kama yule namkata vipande vipande na mmea na supu.
Hivi anachukuliaje?
Wewe anachukuliaje wewe?
Anachukulia si mapompile.
Mapompile.
Wewe sikiliza.
Acha sobo.
Huyo Yesu mwenyewe kaja na hajarudi mpaka leo.
Ndo nashanga.
Mali ya baba inanitoa leo.
Ae.
Wala nikae ni pembeni.
Utakufa. Kaa pembeni. Ili unusuru nini?
Ninusuru baba roho yangu mi roho yangu mi.
Roho ya nani?
Ninusuru mama roho yangu mimi amina.
Roho ya Majuma jamani.
Wewe mwana Mwajuma. Nini?
Eh bwana, hapa ndo kwako hapa.
Hey, this is my house.
Very good. Kwanza nipende kukushukuru, una nyumba nzuri. Nyumba yako imekaa ni kibaria baria. Ongea tena nikupe nyingine, una dada mzuri. Yaani una dada mtoto fulani hivi kama Mama Samia na kishungi chake.
Mwalimu. Sikiliza.
Nimempenda dada yako.
Umempenda eh? Sikiliza.
Eh?
Huyu ndo mke wangu.
Ha! Yaani huyu ndo anakuuliza huyu. Huyu ndo alikuwa anakufanya wewe kipindi kile unakaa barabarani unalia kama toto. Kwa mwanamke gani kwanza? Mwembamba kama moja. We, kama ndo huyo alikuwa anakuuliza we dada wewe. Wewe unajua mimi na huyu tumekutana kutana vile mpaka sasa hivi unaona urafiki wetu unadumu. Unalifahamu? Did you know that? Wewe nisikuone tena. Kwanza kuanzia leo usilale hapa. Twende ukalale geto kwangu kama huyu ndo alikuwa anakuumiza. Wewe unaumwa nini? Leo unaenda kulala geto.
Ah!
Anakuulizaje?
Kelele bwana.
Ah, nimekelele.
Shida yako wewe unadandia gari kwa mbele.
Nitagongwa eh?
Utagongwa. Yule alikuwa ananiuliza ni mchepuko. Unaitwa Anita 2x2 hilo. Mtoto mzuri huyo. Huyo ana hili hapa.
Sawa.
Minyama baba. Oh, anaitwa Anita huyo. Wewe ukimwangalia mtoto hivi akitikisika hivi una tiki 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 matikiti matikiti kudondoka.
Be, kudondokea.
Matikiti kunyama ile. Aya analimkuta mwanaume mwingine.
Sasa hizi shemeji wewe mzuri wewe.
Sana.
Una uvumilivu. Yaani jana umo linatoka huko lilipotoka linasema eti ule ulikuwa mchepuko ndio ulikuwa unaniliza.
Sikiliza.
Yaani mimi ndo nilikopo wewe nishakufukuza.
Wengine ya kuhusu. Umeshafika nyumbani, kaa hapo utulie.
Ni kelele? Sawa.
Tulia.
Bella mume wangu.
Naam mke wangu.
Umekula?
Ah, sisi tukishapiga vyombo kula hatuhitaji.
We, hauhitaji peke yako. Mimi sijaa bwana shemeji, huyu muongo. Hatujaa.
Ah, kumbe hatujala kweli bana.
Hatujaa shemeji.
Hatujala, tuandalie chakula. Sio ngwa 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 ngwa.
Bailam, mimi kama mwalimu wako la kufundisha vitu vingi. Mtoto wa kike au mpanikishi wala umkaripii. Mbembeleze.
Ah, mke wangu. Hatujala, tuandalie chakula.
Umekaza. Shemeji, tuandalie chakula.
Sawa.
Tuandalie sasa chakula, sio saa kama nyoka.
Bailam, utaniuzi.
Ah, basi bea kidogo hapa.
Haya. Oya, sijui nikupe mchongo. Sasa sikiliza.
Yes.
Yule mama Juma, mama Muza, mimi nataka nipite naye.
Unamtaka mama Juma?
Oh, nimemlavu.
Sasa sikiliza. Kama vipi mimi namtaka shemeji nipite naye. Au basi aishi. Aishi, wewe unamtaka mama Juma, mimi namtaka huyu. Mama Juma mimi nimesharuka naye sana. Nakuachia wewe, niachie huyu.